Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa ukurasa huu wa Mwinjilisti Prince Mwakisole. Ninawapenda sana na tena Mungu amejalia nimekuja na maono mengine mapya ambayo yanaweza au yatatusaidia sote kadri Mungu atakavyotuwezesha. Hii itakuwa ni special page au kurasa ambao nitakuwa nikirusha video zangu nyingi za mafundisho ya neno la Mungu. Mimi ni mwinjilisti, naitwa Mwinjilisti Prince Mwakisole. Nimeokoka, ninampenda Yesu, ninamtumikia Yesu. Na sifa zingine nyingi ninazo, lakini sifa kubwa ambayo nitaisema kwenye ukurasa huu ni moja tu, kwamba ninamjua Yesu. Maana Biblia inasema mtu asijisifu kwa sababu ana fedha nyingi, mtu asijisifu kwa sababu ni tajiri au ana mali nyingi, na mtu asijisifu kwa sababu ana akili au ana hekima au ana ufahamu mwingi au ana elimu nyingi. Lakini pia Biblia inasema mtu asijisifu kwa sababu anazo nguvu, lakini anayejisifu basi ajisifu kwa sababu moja tu, ya kwamba anamjua Mungu. Nami najisifu kwa sababu moja tu, yaweza kuwa nina hivyo vingine vyote nilivyovisema, lakini si mahali pake kwenye ukurasa huu. Nitasema tu kwamba ninamjua Yesu, nimeokoka na ninampenda Yesu. Ndugu zangu watazamaji, mwaka 2023 tunakwenda kuuacha. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023. Siku kadhaa zimebaki kama siku 22 20 mbele tuweze kuingia mwaka 2024. Na mwaka huu ni mwaka ambao tutakuwa tuna jambo ambalo Mungu ameniagiza, na kwa yeyote anayetazama na akawa na shida ya namna au rafiki, ndugu au mwenza au yeyote anayemfahamu au ye mwenyewe akawa na shida au tatizo linaloendana na hichi nitakachokisema, basi asisite, kwa sababu nimemuona Mungu akiponya, nimemuona Yesu akiokoa, nimemuona akifanya makubwa hasa kwangu mwenyewe. Kwa hiyo na ndio maana wanasema injili halisi ni ile injili inayohusu maisha ya mwinjili mwenyewe. Injili ya story au stori za Abunuwasi imeshapitwa na wakati. Tunataka tumuone Mungu akitenda, kwa sababu Biblia inatuambia hivyo, Mungu yupo na anatenda, na inasema yupo hai. Sasa uhai maana yake ni kitu ambacho ni active. Tunapoomba tunategemea kuona matokeo ya maombi yetu, na tunategemea kumuona Mungu kwa kile ambacho anakisema na anakitenda, sababu yeye ni Mungu anayesema na haishi kusema tu, anasema na anatenda. Ndugu zangu, mimi ni mkurugenzi au mwanzilishi wa huduma ambayo inaitwa Jesus Gospel Ministry. Tupo kwenye peji za Facebook, andika tu Jesus Gospel Ministry in Tanzania JGMT, utaona ukurasa wetu. Lakini pia tuna ukurasa, tuna magrupu mengi tu kwenye hizi WhatsApp. Tuna magrupu mengi tu yameandikwa Jesus Gospel Ministry. Pia ukihitaji unaweza ukanitafuta. Lakini pia kuna hiyo page ambayo ndio ipo sasa unaitazama kwenye YouTube. Lakini pia tuna page zetu kwenye Instagram, pia ni the same Prince Mwakisole, utakutana na vitu kama hivyo Jesus Gospel Ministry. Lakini tuna pia page au tuna magrupu kwenye Telegram pia tuko mahali na mahali na mahali. Lakini kwa sasa mimi napatikana mkoa wa Mbeya, mahali panaitwa Uyole, hapo ndipo nilipo kwa sasa, ila huduma hii ipo nchi nzima na zaidi inaanza kutoboa toboa mipaka ya Tanzania kuelekea zaidi mipaka ya dunia na kuelekea zaidi duniani kote, na ndo kusudi hasa la huduma hii. Ndugu zangu, tupo kwa ajili ya kumtangaza Yesu, kumhubiri Yesu kama alivyotuagiza yeye mwenyewe katika kitabu kile cha Marko pale aliposema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kwa nasi tunafanya hivyo kwa kila njia kuwafikia watu. Wale wa tunawafikia uso kwa uso wapo, tunaowafikia kama kwa namna ya mitandao kama hivi ndo nyinyi mpo. Kwa kila namna tu hatutakuwa na hatia mbele za Mungu, kwa sababu tutakuwa tumewafikia kwa kila njia, maana tumefika kila mahali na mahali, lakini pia tukaona na nyinyi tuwafikie kwa Njia kama hii, kwa sababu ninapoongea hapa watu wa Marekani wanaona, ninapoongea hapa watu wa everywhere everywhere wanaona kupitia hii mitandao, kwa maana ya duniani kote. Ya mbali na kutambulisha huduma hiyo, basi niseme tu kwamba tutakuwa tuna hizo series za masomo kwenye hii kurasa hasa ya YouTube, na itakuwa karibia kila wiki tutakuwa tuna masomo mbalimbali, masomo mengi tu ambayo Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu atakuwa ameniongoza mtumishi wake, basi nitayaleta mahali hapa. Usipange kuacha kusikiliza, usipange kuacha kuona au kujifunza. Lakini pia ukijifunza, jaribu kushare na mahali pengine na pengine, watu waweze kujua, watu waweze kuona. Kwa kipande kikubwa leo nitakuwa nina matangazo tu hasa zaidi, lakini nitakwenda kustiki kwenye jambo moja ambalo hilo nimeshalitangaza kwenye hizo peji zote nilizozitaja zinazojulikana kwa Jesus Gospel Ministry in Tanzania, yani JGMT, na ikiongozwa na mkurugenzi au mwanzilishi mwinjilisti Prince Mwakisole ambaye ni mimi unayenitazama hapa. Nina jambo moja kwamba tumekuwa tukiwaombea watu wengi wakipona. Yesu amekuwa akiwafungua watu wengi, lakini zaidi kuna watu ambao walikuwa hawana watoto, leo wana watoto. Watu walikuwa wamekataliwa, lakini leo maisha yao yanaendelea vizuri kwa sababu wameshapata walichokuwa wanastahili kupata. Kwa hiyo si kila mtu ambaye ana shida ya kupata mtoto ni tatizo la kibiolojia. Wako watu ambao wamezaliwa vizuri, wameumbwa vizuri, lakini wana changamoto hiyo kwa sababu tu ya nguvu za giza. Na hasa sisi tupo kwa ajili ya kupambana na nguvu hizo za giza, kuhakikisha kwamba zinakuachia na unapokea kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia ukipokee. Wako watu matumbo yao yamefungwa, wako watu kweli Mungu amekusudia wawe hivyo, lakini hata kama ni hivyo Mungu atatuambia na tutakwambia. Kwa hiyo tunaombea wale wamama walio kwenye ndoa halali, ambao wameolewa kwenye ndoa halali, lakini ni muda sasa, muda ambao si wa kawaida. Mtu amekaa tu na mumewe au na mkewe, hana mtoto yoyote, amekuwa ni mtu wa kutukanwa na ni mtu wa kusemwa na mawifi na kutukanwa na kukebehiwa na kudhihakiwa kwa vile ambavyo wanaona wao inafaa, lakini kwake inakuwa ni kama uchungu, kwake inakuwa ni kilio, kwake inakuwa ni fedhea. Yuko mwingine ametamani hata kujiua, kufa, ametamani kuachika, akaona haina haja ya kuishi, akaona hana furaha ya ndoa, hana furaha ya familia, hana furaha ya mji. Sikiliza nikwambie, njoo mahali hapa, Yesu yupo anatoa watoto. Nimemuona akiwapa watu watoto. Nimeomba watu wamepokea watoto. Nimeomba, sio kwamba najaribisha hapa, hapana. Nimeona watu wakizaa, nimeona watu wakiinuliwa, nimeona watu wakibarikiwa kwa maombi ambayo tunayaomba hapa. Kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yenu pia. Baba Mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu, ninakushukuru, ninasema asante kwa wakati na muda kama huu ambao umenipa kibali mimi tena kwenye hii namna ya jukwaa hili kuwafikia watu wako mahali pote popote walipo. Naam, e Bwana, ninaomba neema yako ikaniongoze, Roho wako Mtakatifu akanijalie kuweza kuongea kile Mungu ulichonituma niongee kwa watu wako, na utiririko na nguvu na uvuvio na upako wa Roho Mtakatifu ukatembee kwa yoyote anayesikia sauti hii akapokee mahitaji yake, e Mungu. Katika jina lako Yesu najiweka kwenye mikono safi mikononi mwako, na e Bwana ninaomba neema na rehema itokayo kwako katika jina lako Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Mpendwa mtazamaji wa ukurasa huu, kama nilivyosema tunafuata sheria na taratibu. Mungu ni wa utaratibu. Siwezi nikakuombea mtoto leo ukapata mtoto kesho. Mtoto lazima akae miezi 9 kwa sheria za mwili pia. Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu, lakini alikaa tumboni miezi 9. Hali kadhalika Yohana Mbatizaji na wengine wote wakina Samueli wakina nani walikaa tumboni miezi 9. Kwa hiyo nitakuombea, nina maana kwamba kuanzia Januari hasa mpaka mwezi wa 3 ili kusudi mwaka 2024 uweze kupata mtoto wa kike au wa kiume au watoto wote au mapacha kama vile Mungu alivyoniagiza na kunionesha. Tatizo lako ni kubwa kwa macho yako. Tatizo lako ni kubwa kwa macho ya madaktari. Tatizo lako ni kubwa kwa macho ya waganga wa kienyeji. Lakini tatizo lako ni dogo sana kwa macho ya watu wa Mungu. Tatizo lako ni dogo mno kwa macho ya Roho Mtakatifu. Tatizo lako ni dogo sana kwa macho ya Mungu mwenyewe. Jaribu hatujaribu, tunasema njoo kwa Yesu uone tatizo lako lilivyo dogo sana. Maana umefika point of no return, wanasema point of no return, maana umefika point ile ambayo hauoni msaada tena. Lakini nasema msaada upo kwa Yesu leo.
Nitatoa mifano kadhaa kwenye Biblia. Nina Biblia hapa, nina kitabu kinaitwa Biblia. Hiki ni kitabu ambacho kimezidi vitabu vyote. Ni kitabu ambacho kimezidi vitabu vyote, huwa nakitaga ni kitabu cha maajabu sana. Maneno ambayo yako humu sio hekaya za Abunuwasi, maneno ambayo yamo humu sio stori za uongo, ni kweli na ni amina. Maneno ambayo yamo humu ni kweli na ni amina, na chochote ambacho nitakisema kikiwa kimetoka humu, basi ujue sio mimi ninayesema, ni Mungu anasema kupitia mimi ambaye ni mtumishi wake leo. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sara, naye alikuwa hana watoto, alikuwa hajawahi kupata mtoto miaka mingi iliyopita, muda mrefu uliopita. Akatukanwa sana, huenda alizalauliwa sana, huenda wapo waliomkejeli, wapo waliomuona hafai, hana maana. Hata wajakazi wake tu aliokuwa amewaleta wakae kwenye nyumba yake wakawa wanazaa, lakini yeye akawa hazai. Utaona mama yake Ishmaeli alizaa, lakini yeye akawa hazai. Sasa hiyo ni fedheha ya namna gani ambayo unaweza ukaona mtu anaumia? Wanasema ya mambo ni ukiwa unayasoma ni mepesi, ukiwa unayasikiza ni mepesi, ukiwa unayaona kwenye TV ni mepesi, lakini yakikupata wewe ndio utajua vile yanavyo pain au vile yanavyoumiza. Lakini sikiliza kwa makini, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na mstari ule wa 10. Biblia yangu inasema kwamba nitasoma Biblia hapa. Biblia inasema kwamba nitaanzia hapa. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Akamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia mwaka huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Biblia inasema alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Maana yake alikuwa amepita kwenye ile mnaita menopause, miaka 45 kwenda mbele. Sasa yeye huyu alikuwa na miaka zaidi ya 80. Kwa hiyo alikuwa amekoma, hata ile siku zake alikuwa hajapata kuziona tena, maana alikuwa ni mzee sana. Lakini nini kinakwenda kutokea hapo? Kwa hiyo Sara akacheka, sikiliza, moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa, naye akasema, sio, umecheka. Sasa ndugu zangu, mtakuja kuona namna ambavyo Biblia inatuambia Sara mwenyewe alikuwa ni kama wewe. Unaweza ukasema mtumishi mwenyewe muangalie jinsi alivyo tu, ukadharau. Maana hata hao waliokuja nao walikuwa ni malaika, lakini walivaa maumbo ya wanadamu, wakawa wamekuja, na ndio maana hata waliwaandalia chakula wakapika na wakawapa na maji wakaoga. Walikuwa ni watu tu kama mimi tu unavyoniona hapa kwenye mtandao. Na mimi naweza nikaongea tu ukasema kamekosa kazi. Hapana, sijakosa kazi, ninazo kazi nyingi sana za kufanya, tena zenye heshima kuliko hata ya kwako. Lakini nimekuja hapa kwa kusudi moja tu la kukuambia kile ambacho Mungu ameniambia nije nikwambie mtu wake. Na hili neno linakwenda mahali na mahali, na kuna watu linakwenda kuwagusa. Kabla sijaendelea mbele, mawasiliano yangu ni namba zangu za simu, nitataja namba mbili, ni 0758 75 90 67, 0758 75 90 67. Namba yangu ya Voda ndo hiyo. Namba ya Halotel ni 06 25 76 31 85. Namba ya Halotel ni 06 25 76 31 85. Basi kwa namba hizo piga muda wote, masaa yote, wakati wowote. Mimi nipo kwa ajili yako, nitakuombea, nitakushauri, nitakusikiliza na Mungu atakupa suluhisho kupitia mimi. Usiogope wala usijali wala usiwe na mashaka moyoni mwako. Yupo Yesu ambaye anaponya na nimemwona akiponya, na hata wewe atakuponya.
Tunamwona mwanamke mmoja anaitwa Sara, naye alikuwa ni miaka mingi amepita hata wakati ule wa wanawake wa kuzaa wa kawaida, lakini anakuja kukutana na malaika. Malaika anamwambia mwakani muda kama huu basi nitakurudia nawe utapata mtoto wa kiume. Alicheka kama wewe unavyocheka. Usicheke. Mambo haya yanaanzaga kama utani, lakini baadaye yanakuwa ni kweli. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Siku zote tunaamini bila kuona. Huyo ndio Mungu wa kweli. Ukiona, hiyo sio imani. Sisi hatuoni na tunaamini. Tunajenga kwanza parking, hatuna hata gari. Tunaamini kabla hatujapata. Huyo ndio Mungu wetu na ndivyo alivyo, na anafanya kazi kwa staili kama hiyo. Ndugu mtazamaji, napenda sana kuongea habari za Yesu. Napenda sana kukutia moyo kile ambacho amenitendea mimi, na wewe akutendee pia, na wewe akukutanie pia, na wewe akuguse pia, na wewe akuonekanie pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Sara tunaona alikuwa katika hali hiyo, lakini baadaye Biblia inasema akaja kupata mtoto wa kiume akamuita jina lake Isaka. Katika hali kama hiyo. Sasa je, umemshinda yeye? Wewe una miaka 35 tu, wewe una miaka 40 tu, mbona miaka michache sana? Mwenzako alikuwa na miaka 80 karibia 90, lakini pia akaja kupata mtoto. Je, si zaidi wewe? Muamini Mungu leo. Lakini yuko mwingine pia, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4 mstari wa 16. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema mstari wa 16, Biblia inasema tasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Yuko mama mmoja alikuwa hana watoto, akakutana na mtu wa Mungu anaitwa Elisha nabii, akamwambia majira kama haya wakati wa mwakani au wakati ujao utakuwa na mtoto wa kiume utamuita, akamwambia utakuwa na mtoto wa kiume. Yule mama naye pia hakuamini, lakini kama alivyosema Biblia inasema majira kama yale yale aliyomwambia mtu wa Mungu Elisha, yule mama alikuwa na mtoto kama alivyosema mtu wa Mungu Elisha. Kwa utakuja kuona namna ambavyo watu walipata watoto. Utakuja kuona namna ambavyo watu walipata watoto. Si kila tasa ni utasa. Hapana. Twende mahali pengine. Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaya. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura yake ya 54. Biblia ambayo naisoma ni hii hapa. Biblia inasema imba wewe uliyetasa, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, wewe usiyezaa, unayenisikia najua hauzai, umetukanwa sana, umezalaulika sana, umekosa heshima, umejiona kama sio mwanamke, umejiona kama sio mwanaume, maana wamesema huna mbegu za kiume, wala huna mbegu za kike, wala huna mayai, wala huzalishi. Umetukanwa sana na mmeo, umetukanwa sana na mkeo, umetukanwa sana na ndugu na marafiki. Lakini nakwambia leo, ukimwamini Yesu ambaye ninamleta kwako, unakwenda kupokea furaha ambayo itazidi furaha zote, na hao waliokutukana watakuheshimu maisha yao yote, na Mungu hata waua mapema mpaka wameona watoto wako, sio mtoto, watoto. Niliyemsoma amen. Ngoja nisome hapa kwanza. Hapa anasema imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu. Kwa hapo unaambiwa wewe usiyezaa, wewe usiyezaa, imba wewe, furahi wewe, kwa kuwa wewe watoto wako ni wengi. Ukisoma hapo anasema watoto wako wewe ni wengi kuliko hata yule ambaye yuko kwenye ndoa, yule aliyefunga harusi juzi, bado watoto wako wewe ni wengi, na amezaa watoto wawili, lakini wewe hata mtoto mmoja huna. Biblia inasema wewe watoto wako ni wengi sana. Tena anasema tanua hata mahali pako pa hema. Yaani kama ni nyumba, jenga nyumba nyingi, maana watoto wako ni wengi. Kama ni mashamba, ongeza mashamba, chakula kiwe kingi, kwa sababu wewe utakuwa na kijiji. Nani ajuae? Isaka ndo ambaye Mungu anakuja kumwambia Ibrahimu, anamwambia kwamba uzao wako utakuwa kama nyota za angani.
Anapomwambia hana hata mtoto wa bahati mbaya na umri umekwenda, katika akili za kibinadamu tumejidanganya sana namna tunavyowaza, namna tunavyofikiri. Anaambiwa watoto wako wewe ni kama nyota za angani, akaongeza akasema ni kama mchanga wa bahari, mchanga wa fuoni, mchanga wa ufukweni, ni mwingi. Maana yake watoto wako ni wengi, lakini wakati huo hana mtoto hata mmoja. Kwa hiyo Mungu huwa anaongeaga pale ambapo huna, na hata saizi Mungu anaongea na wewe ambapo huna. Najua huna, na ndio maana Mungu amekuja anaongea na wewe kupitia hii channel au hii page. Lakini utakuwa ni zaidi ya watu hata ambao washakuza, utapata kile ambacho hakijawahi kupatikana kwako. Na hata wakati mwingine si mtoto tu, viko vingi. Umemwomba Mungu shule, umemwomba Mungu kazi, umemwomba Mungu maisha, umemwomba Mungu familia, umemwomba Mungu mke, mume, ndoa, umemwomba Mungu biashara, kilimo, vitu vingi ambavyo unavijua mwenyewe. Leo hivi nakwenda kuzaa vyote kama mtumishi wa Mungu asemavyo, vinakwenda kuzaa vyote. Mimi sijajituma kuja hapa, mimi sio kichaa, mimi sio mwenda wazimu, mimi nimetumwa kuja hapa. Kwa kama nimetumwa, nimekuja hapa, nimeleta package niliyopewa. I came here and I brought a package. Mungu amenipa package ya kuleta. So nikisha deliver, I'm free. It's up to you. Uchukue uipuuze, it's up to you. Mimi nitakuwa nishamaliza kazi niliyoambiwa niifanye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unakuja kuona namna ambavyo Biblia inazidi kutuhakikishia. Okay, twende mahali pengine, utamwona mtumishi mwingine, mtu wa Mungu anaitwa Hana. Twende kitabu cha Samueli. Kule tumeambiwa uimbe, upige kelele, usilie. Wewe sasa unalia, ndo shida yako, usilie. Watoto wako wewe ni wengi kuliko watoto wa mtu yeyote aliyewahi kuishi kwenye uso wa dunia. Biblia inakuja kuniambia kitabu cha Samueli sura yake ya kwanza. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa, palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi na wa nchi ya milima Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake moja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Biblia inasema, sio maneno yangu, it's the Bible, the Bible, the Bible speaking, not me. By the way, siwezi nikaongea hivi kama sijaagizwa na Biblia ambayo ni maneno ya Mungu. Biblia inasema na mtu huyu alikuwa Biblia inasema naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Hana hakuwa na watoto. Hana hakuwa na watoto. Hana hakuwa na watoto. Mtumishi wa Mungu, nini kilitokea? Hana alikuwa na uchungu kama ulionao wewe. Hana alilia moyoni mwake. Hana alikuwa hana amani. Hana alikuwa ameumizwa. Mahali pengine Biblia inasema alilia kwa uchungu sana, akaumimina moyo wake. Ukisoma hapa pote utaona hizo habari. Akaumimina moyo wake kwa Mungu. Huyo ni Hana. Lakini Hana akaja kupokea. Lakini Biblia inasema mstari wa 15, Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Nataka mtu atakayemimina roho yake mbele za Bwana leo. Mtu atakayemimina roho. Kumimina roho ni kukubaliana na haya ninayoyasema, kukubali kwamba Yesu anaweza kunipa mtoto, kukubali kwamba Mungu yupo. Ndio maana ya kumimina moyo wako kwa Mungu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali leo kwamba Mungu yupo na anaweza akakugusa na anaweza akakuponya na anaweza akakutendea makubwa ambayo hajawahi kutendewa mtu mwingine yeyote isipokuwa wewe duniani kote. Yuko mama mmoja alikuwa anatokwa damu miaka 12. Yule mama hakuangalia rafiki wala ndugu wala jirani. Alichoangalia, aliangalia tu Yesu. Akaenda kwa Yesu, akagusa pindo la vazi la Yesu na damu ikakoma kwake tena. Angeangalia marafiki wangemwambia, wewe unanuka, usimfuate yule mheshimiwa sana. Wewe ni mchafu, wewe unavuja. Lakini hakusikiza maneno ya watu. Na wewe usisikize maneno ya mawifi wala maneno sijui ya ndugu, rafiki, jamaa, mume wako, mkeo. Usiyasikilize maneno hayo. Lisikilize neno moja tu la Mungu ambalo linasema utapata mtoto mwaka kama huu, siku kama hii, tarehe kama hii, mwakani. Biblia inasema, ukisoma hapa anasema ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena, nawe uso wako hautakunjamana tena. Biblia inasema wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Nataka Mungu akukumbuke leo, wewe unayesikiliza. Anasema ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na akazaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Alipewa mtoto wa kiume akamuita Samueli na akamuita jina lake hilo, kwa kuwa amemwomba kwa Bwana. Sara naye alipewa mtoto akamuita Isaka, ambaye leo kizazi chote kimeenda, kizazi Israeli yote ni kizazi hicho. Kwa hiyo Mungu alikuwa na makusudi aliposema uzao wako utakuwa kama nyota za angani au kama mchanga wa baharini. Ndivyo inavyokuwa hata kwako wewe ambaye unaona kama huna mtoto, lakini Biblia inatuambia mtoto wako wewe ni mkubwa sana. Anaposema watoto wako wewe ni wengi, anaweza kama mtoto ni mmoja, lakini akaja kuwa mtoto huyo akaja kuwa hata rais wa nchi yetu, akaja kuwa mtu mzito sana baadaye. Unaweza ukapewa watoto wawili tu akawa ni hatari baadaye. Kwa hiyo Mungu hachunguziki. Lakini ukiangalia wewe ulikuwa hata uzai. Hata ukiangalia Yohana Mbatizaji mama yake alikuwa hazai. Hana mama yake, Samueli mama yake alikuwa hazai. Isaka mama yake alikuwa hazai. Waangalie hao watoto ninaokutajia, wakaja kufanya mambo makubwa sana baadaye katika sura ya dunia hii na hata katika vitabu vitakatifu. Maandiko walioandikwa watoto wake wakawa ni manabii, wakawa ni watu wakubwa wa Mungu, na uzao wao ukabarikiwa, ukabarikiwa mpaka leo tupo ni kwa ajili yao. Kwa hiyo unaweza kuja kuona kwamba wakati mwingine jambo linaanza katika hali ya udhaifu na kutukanwa na fedhea na namna yoyote ya kuchukuliwa kwamba hufai, lakini baadaye kuna utukufu mkubwa sana. Biblia inasema utukufu wake wa mwisho utakuwa ni mkubwa sana kuliko utukufu wa mwanzo. Kwa hiyo hata wewe miaka 5 nyuma hautakuwa sawa na leo. Miaka ya leo, miaka 10 mbele ijayo hautakuwa kama ulivyo leo. Mimi sikuwa hivi miaka 3 tu iliyopita. Mimi sikuwa hivi miaka 4 tu, 5, 6, 7 iliyopita. Mimi nilikuwa ni kituko cha mjini. Kila siku wanatamani kuona ni kituko gani mlevi huyu, mzinzi huyu, kahaba huyu atakifanya leo. Kwa hiyo ndivyo nilivyokuwa. Yesu alinitoa huko. Leo hii watu wanatamani ni somo gani jipya anakuja nalo mtu wa Mungu huyu anaitwa Mwakisole, na au mwite mtu wa mbinguni, au mwite jasusi wa mbinguni, au mwite masia wa Bwana, au mwite jitu la mbinguni. Kwa nini mimi sio wa dunia hii? Mimi ni wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama nitajisifu, nitajisifu kwa sababu namjua Yesu, maana imeandikwa hivyo. Ndugu zangu, nafikiri mpaka sasa mmeshapata picha halisi ya kile ambacho nataka niende nikakiongee. Sasa hayo ni maneno ya Mungu, nitaka nikupeleke huko kwanza kwenye vitabu vitakatifu vya Biblia ili uweze kupata picha ya kile ambacho tunakwenda kukisema leo. Kwa hiyo changamoto hiyo kama unayo hata wewe unayenisikiliza sasa, basi ninaomba, natangaza sasa kama mtumishi wa Mungu au kama mwinjilisti wa Bwana. Nasema hivi, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, miezi mitatu ya mwaka 2024, nitakuwa naomba na wamama wa baba walio kwenye ndoa halali hawajapata mtoto kwa muda mrefu, ili kusudi mwaka 2024 mwezi wa 12 uwe ni mwezi wa mwisho wa wao kukumbatia na kupakata watoto wao wakiwa wachanga. Kwa nini nimepiga hesabu miezi mitatu kutoka mwezi wa tatu mpaka mwezi wa 12 ni miezi 9. Ndani ya mwaka 2024, kama unataka upate mtoto, njoo mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9. Piga simu, nitakuombea hata kama uko mbali, popote ulipo, nitakachokitamka tu ukiamini umekwisha kupokea, na utakuja kushuhudia kama wengi wanaoendelea kushuhudia kwenye hizo peji, kwenye mitandao na hata kwenye simu na hata kwenye makanisa, wakisema mtumishi wa Mungu Mwakisole alituombea na tumefanikiwa vile Mungu alivyomtumia kuweza kutuombea. Mimi sio nabii, mimi sio mtume, mimi sio mchungaji, mimi sio mwalimu, mimi ni mwinjilisti. Nimeitwa kwa ajili ya kuinjilisha habari njema za Yesu. Mimi ningeitwa katika vyeo vya kidunia, mimi ningeitwa msemaji wa mbinguni. Nasemaga hivyo watu wanasema unajisifu. No, sijisifu, mimi nasema habari za Yesu. Alichoniambia ndicho ninachokisema kwako. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa mbinguni, na mimi ni msemaji wa habari za mbinguni. Na habari za mbinguni si mbaya, ni habari njema. Biblia inasema nayajua mawazo ninayowazia nyie, wala si mawazo ya mabaya, ni mawazo mema, katika kuwapa fariji na tumaini katika siku zenu za mwisho. Na hata sasa Mungu anachokuwazia ni chema. Wewe umekaa tu unawaza, lakini anayokuwazia Mungu ni jema kwako. Anakuwazia watoto, anakuwazia ndoa, anakuwazia mafanikio. Nasema hivi, anayetaka mtoto mwaka 2024, 2024, 2024, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu nitakuwa nikiomba kwa ajili ya watu aina hiyo, na watapokea watoto kama vile Mungu alivyonituma kwao. Basi mpaka sasa nimeshafikia kipindi changu ni dakika 30, siku zote itakuwa ni dakika 30. Ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Nafikiri umeshanielewa. Yalikuwa ni matangazo tu ya kukujulisha nini kinakwenda kutokea kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Lakini mbali na hivyo nitakuwa na masomo karibia kila wiki, masomo tofauti tofauti. Yako masomo mengi, masomo ya vita za rohoni, masomo ya kulogwa, masomo ya vita ya kukaribia kupata, masomo mengi ya ndoto, masomo ya mtu wa mbinguni, masomo ya kila namna, kila namna, kila namna, masomo ya baraka, masomo ya laana, masomo ya madhabahu, masomo mengi sana nitakuwa nayo. Endelea kufuatilia, utakuwa ukijifunza vitu vingi sana kupitia mtumishi wa Mungu Prince Mwakisole ambaye ni mwinjilisti aliyekuwa authorized na Yesu mwenyewe na akatumwa kwa saa na wakati kama huu, na yeye anajiita ni mtu aliaye nyika, anasema zinyosheni njia za Bwana, anasema yanyosheni mapito yake. Naam, e Bwana Yesu yu karibu, yu mawinguni, anarudi. Biblia inasema tazama naja upesi, na ujira wangu karibu, kumlipa kila mmoja mmoja sawa sawa na kazi yake, sawa sawa na matendo yake. Anayeiba endelee kuiba, anayedhulumu endelee kudhulumu, malaya endelee sana, mwizi, tapeli, mchawi endelee kuloga, lakini mtakatifu ambaye ni wewe, endelea kujitakasa, maana hujui saa wala dakika ambayo mwana wa Adamu atakuja duniani. Katika jina lako Yesu, amen. Barikiwe sana na Bwana.